Ni dakika 90 za machozi, jasho na damu. Klabu ya Dar Young Africans, mabingwa wa kihistoria, wanashinda mchezo wa pili mfululizo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kuipasua vipande vitatu Gwambi na kutoka Misungwi huko jijini Mwanza. Sasa tuko maeneo haya Bona TV, tunazungumza na mashabiki mbalimbali watupatie maoni namna gani mchezo walivyouona baada ya kushinda mchezo wa pili mfululizo, na Jumapili ni Yanga dhidi ya Azam FC. Bwana kiongozi, mambo vipi kwanza?
Fresh brother.
Bwana wewe ni shabiki wa Yanga, umependeza kabisa, imeandikwa napenda Yanga daima. Bwana sasa mzee mwenzangu, jina lako kwanza nani?
Mimi naitwa Daniel.
Bwana Daniel, moja kwa moja Yanga anapata matokeo mchezo wa pili mfululizo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii inatoa taswira gani kuelekea katika hizi harakati za kupigania ubingwa kwa msimu huu wa 2021?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo Yanga walivyocheza wamenifurahisha kwa kweli. Hata nyinyi mmeona. Kila siku kukopa na makosa madogo madogo. Nadhani mwalimu Mwambusi amekaa nao wale watu, kawajenga kisaikolojia. Ndio maana leo tumepata ushindi. Umeona? Afu pili, kama uliona mechi ya leo ilivyokuwa, wachezaji wote walikuwa na hali ya morali. Umeona? Na sisi Yanga sasa hatuzimishi moto brother.
Amzimishi?
Hatuzimishi moto. Hivi ni mwendo kwa kwenda mbele. Sasa tunamsubiri nani unajua? Tunamsubiri Azam. Toka Azam tukuja na mnyama. Ila mimi naomba kitu kimoja tu.
Sema mzee.
Naomba nimpe salamu ndugu yangu Dulla Makabila.
Dulla Makabila, unamwambiaje Dulla Makabila?
Dulla Makabila yeye ni mwanamuziki. Afu yule anatumia akili. Yule atafuta kiki. Yule ameenda kwenye YouTube. Anaomba eti, anamwambia eti aje Manara amsilimishe, aje wapi? Aende Simba. Yule kuna kitu kalenga.
Kitu gani mzee mwenzangu anacholenga?
Yule kalenga aende akaimbe wapi? Akaimbe pale Simba ili akamzidi nani? Tunda Man. Na Tunda Man hawezi akamzidi Simba, yani Simba pale mwanamuziki bora. Nipo huyu mwanamuziki wa Simba.
Yuko mwanamuziki mmoja tu bora kwenye klabu ya Simba, mwanamuziki gani huyo?
Tunda Man tu, hana atakayeweza kumfikia.
Kwa hiyo una maana kwamba Dulla Makabila ndio anakuwa juu ya Tunda Man?
Ndio anataka aende akampiku bora, anataka akampiku nani yule? Akampiku nani? Akampiku Tunda, lakini hawezi. Asitumie kiki kutafuta nini? Kuchafua Yanga. Kipindi anaenda Yanga. Hakwenda YouTube nadhani. Kwa hiyo mimi leo naomba sijui nani anisilimishe niingie Yanga. Kwani leo anatoka aseme nani? Kwa Haji Manara amsilimishe.
Sasa wanasema kama matokeo ya Simba yamekuwa yakiwang'arisha sana wengine kuona kutamani kwenda Simba. Kimataifa wanafanya vizuri na kwenye ligi hawako vibaya sana kwa nafasi ya pili nyuma yenu nyinyi na maporo kadhaa. Labda hii ndio sababu inapelekea watu kama kina Dr. Kumbuka ambaye na leo yeye leo Dr. Kumbuka amesimamishwa kujiunga na klabu ya Simba kutoka Yanga. Dulla Makabila jana tumeshuhudia. Wewe unafikiri sababu gani nje ya hiyo kiki kwa inayofanya waende Simba?
Mimi nadhani wale wanatafuta kiki kuzidi Dulla Makabila. Ile imeanza miaka hiyo Dulla Makabila hajazaliwa au yule nani hajazaliwa. Ila mimi ninachoomba tu wasitumie kiki kuichafua Yanga. Wala wasitumie kiki kupata mafanikio nja tumbo la kifupi ni njaa zao tu. Ambao
Mchezo wa leo mmeshinda. Ukitizama Saido ameonyesha ishara kwamba kuna mambo hayuko radhi nayo kwenye klabu ya Young Africans. Umeona ametaka kufanya sub baada ya kufunga goli lake. Anaonekana hana furaha kwa kiwango fulani ndani ya klabu ya Young Africans. Kitendo alichokifanya Saido, tafasiri yake ni nini?
kwa kweli mimi kwa hapo nitakuwa ni muongo nikiongea kwa sababu mimi nilikuwa mbali. Yeye Saido alikuwa kule uwanjani. Kwa hiyo alichokuwa anakiongea nikiseti Saido kafanya hivi na hivi, nitakuwa ni uongo. Kwa hapo mimi siwezi, hilo liko juu ya uwezo wangu. Ni bora mkamuuliza Saido mwenyewe kwa nini umefanya vile.
Au sio? Haina noma, asante sana mzee mwenzangu.
Asante brother.